Bwana wewe, embu hilo gari toa. He, Bwana, gari la kwangu, unakumbuka ulivyonipa kwa muujiza? Hivi ni Bwana kweli au? Ngoja kwanza. Lakini wakati mwingine umehakikisha kabisa, hata leo unajua umehakikisha ni Bwana, lakini sasa Bwana. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo wakati unaendelea kutafuta, kujiuliza na nini na kuargue na Mungu, kumbe kuna vitu unajichelewesha bila kujua. Bahati mbaya, wakati mwingine unaweza usiwe mtii, lakini bado maisha yakaendelea kama kawaida. Labda na mimi nikuulize, unafikiri Sauli baada ya kukwambiwa kwamba ufalme wako amepewa mtu mwingine, Bwana amemkataa, unafikiri aliacha kuitwa mfalme pale pale? Yaani hakuwa mfalme? Kasoma Biblia yako kama uone. Aliendelea kukaa kwenye kiti cha ufalme, kwa katika macho ya nyama bado alikuwa ni mfalme, lakini katika ulimwengu wa roho unapotazama sio mfalme tena. Sio kila unapo mambo yanaendelea kwamba unajiona upo kwenye kiti cha ufalme kama Sauli ukadhani bado wewe ni mfalme. Kama unahitaji kutengeneza, ndugu yangu, tengeneza. Ni kwa sababu Isaya 42 mstari wa 8, Isaya 42 mstari wa 8, neno linasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu na utukufu wangu, sitampa mwingine wala sitawapa sanamu sifa zangu. Sawa, nitaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa leo, lakini kwanza nipende kukwambia Mungu analo kusudi kwa ajili yako, ndio maana upo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kuwepo hapa kwamba umeondoka nyumbani, umefanikiwa kuacha shughuli nyingine, Mungu analo kusudi. Amen? Amen? Staili yangu mara nyingi ni ya kufundisha. Kwa hiyo wakati mwingine usitegemee sana, itakapokuja nyingine basi, lakini najifahamu sehemu kubwa nimepewa neema ya kufundisha na nimekubaliana nayo, kwa hiyo ninaenda kwa namna hiyo. Amen? Siwezi kuwa fulani kila mtu kwa namna yake. Ipo nguvu ambayo Mungu amekusudia siku ya leo, kwa jiweke tayari kupokea kile Mungu amekikusudia. Sawa, nili tu tafakari kwa mfano huu ambao hata asubuhi nafikiri tumeshare. Chukua picha, wewe ni mchungaji. Nilisikia habari hii, inawezekana umewahi kusikia, maana ni ya kweli, sio ya kutunga. Kulikuwa na mchungaji ambaye yupo katika ibada, wakati ibada inaendelea mwishoni, kama ilivyo kawaida wakati mwingine kwamba tunakuwa na utaratibu wa kuombea watu kanisani. So wakati huduma ya maombi inaendelea, uwepo wa Mungu upo, wingu limetanda, sio ile ya kawaida kwa sababu ni utaratibu. Kwa watu wakawa wamejipanga mstari, wanakuja, anawekea mikono kuombea, unapita, ukihudumia, unakuja, unapita. Wakati zoezi linaendelea, ghafla akaona katika mstari ule yuko ndugu, yuko mtu ambaye tumbo lake ni kubwa, alikuwa na shida ya tumbo, tumbo ni kubwa limejaa, sio yani tumbo ni kubwa, nafikiri nikisema hivyo naeleweka, si ndio? Alafu wakati anaendelea kuja, ndani yake anasikia kwamba yule akifika, we usiombe wala usiweke mkono, piga ngumi hilo tumbo. Usifanyeje? Piga ngumi. Yaani anakuja, ni kanisani, ni ibada inaendelea, kama mnavyoona kuna kamera watu wanachukua na ibada inaendelea live, kuna wengine wako nje wanachukua, lakini anakuja na akifika, usiombe wala usiweke mkono, wewe piga ngumi tumbo lile. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Sawa, ilitokea kwa yule. Chukua picha wakati huu tunapoendelea na ibada kama hapa, au ni mchungaji wetu Matthew anahubiri hapa, au ni wewe unahubiri hapa. Ghafla ndani yako unasikia anza kugaragara, piga kelele. Yaani hivi mnaniona ninachokifanya? Ghafla tu nitupe mic nianze kugaragara chini. Umesikia ndani yako, wewe ni mchungaji, umependeza au mimi nilivyopendeza, Utafanya nini? Ninaongea mifano inaweza ikatokea ghafla hapa, ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia vua shati. Kama maigizo. Mke wangu, unafikiri nitafanya nini? Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninaongea ni kama vitu vya kufikirika, lakini ni mambo ambayo yanatokea. Yawezekana wewe haijakutokea, yawezekana isifanane exactly na hii, lakini naamini kuna watu mundani mmewahi ku experience. Tumekaa kama hivi ghafla unaambiwa toka nje from nowhere, au upo kwenye kikao cha muhimu sana, wakati ndio unataka kutoa point unaambiwa toka nje. Unafanya nini? Na ndio ilikuwa zamu yako inakuja wewe kuzungumza. Bwana tusaidie. Kukawa na familia moja, mke ameokoka, baba hajaokoka. Kwa hiyo mama akawa akienda kanisani, akirudi anapigwa sana na mke wake. Anapigwa na mume wake, asante. Yamekuwa ni maisha, akienda kwenye vikundi, kwenye ibada, mama na nini, akija anapigwa sana. Lakini hakukata tamaa. Yeye akaendelea kumwomba Mungu. Siku moja wakati anaendelea, mume wake katika kama kumdhihaki, kwa sababu mke wake akawa anamwambia na yeye aokoke, anajaribu kumuonyesha upendo wa Kristo. Wakati anapigwa alikuwa ni mnyenyekevu na kujaribu kurudisha kuonyesha upendo wa Kristo. Lakini mume wake hakusikia mara zote. Na siku moja kama kwa kejeli akawa anamwambia, wakati anamwambia akamwambia ni mimi kuokoka. Labda siku mchungaji wenu awe kama kichanze kubweka kama mbwa. Bwana Yesu atusaidie. Nini kilitokea? Nitakwambia hapo mbele. Natamani mchana wa leo Mungu amekusudia tuzungumzie juu ya, nimeita kwenye Kiswahili, hatari ya kujiongeza au matokeo ya kutokutii. Kujiongeza maana yake kwenda kutokufuata instruction, maelekezo kwa ukamilifu. Bwana tusaidie. Umeambiwa toka nje kwa kumwonea aibu mchungaji, unaenda unasimama mlangoni pale, unaishia mlangoni kwamba nitaonekanaje? Mimi ni mzee wa kanisa, nimeacha ibada. Ngoja nijiongeze kwa hekima, hebu niishie pale. Bwana na wewe si unaona, lakini kweli naweza nikafanya hivi mazingira hayo? No Bwana, hebu kidogo. Bwana tusaidie. Kutokutii, nini maana ya kutokutii? Kutokutii ni kupuuza au kukataa maagizo, amri au mwongozo wa Mungu. Tunapozungumzia specific wa Mungu, ni kupuuza au kukataa, naweza nikasema agizo au maagizo, amri au mwongozo wa Mungu, kwa maana sheria za Mungu. Unapokuwa umeshindwa kufuata maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu ni yapi? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Usiibe, usiue, usiseme uongo, usiache kukusanyika. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ujue unakosa utii. Na Biblia inapozungumzia utii yenyewe inatazama, inazungumzia kwa maana ya kwamba utii unasababishwa au tafsiri yake kibiblia pia kwa namna nyingine, maana yake ni ukosefu wa imani. Tunaposhindwa kumwamini Mungu, ni rahisi kujikuta tunashindwa kuwa watii katika maagizo na taratibu na mambo ambayo Mungu anaweza kuwa anazungumza na sisi. Unapokosa imani. Lakini pia Unapokosa Kiswahili tumetumia uaminifu, lakini zaidi kumwamini Mungu ni kama vinaendana imani. Uaminifu mbele za Mungu hupelekea kutokutii. Lakini pia unapokosa kuheshimu mamlaka ya Mungu, unapokosa kuheshimu mamlaka ya Mungu, nayo hupelekea kutokutii. Na generally kutokutii kuna madhara yake. Mchana huu nikawa ninakumbushwa, maana wakati niko kwenye neno hili, of course nimepata tabu sana, wanaohudumu unaweza ukaelewa. Nimepata tabu sana kupata clear nini hasa Mungu anataka kuzungumza kwa muda mrefu. Nilianza maandalizi mapema, lakini kupata clear what God wants. Lakini ashukuriwe Mungu baadaye akadhihirisha ni nini alichokikusudia. Lakini na mimi nikaanza kujievaluate katika kutii kwangu. Nilikuwa nakumbushwa hapo si muda mrefu. Mimi ni by nature, mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninapenda sana movie. Yani action movie specific. Action movie. Hizi movie za kupigana pigana na nini. Nimekuwa nikiwa napenda sana kuangalia hizo. Kiwango anaelewa. Lakini ghafla tu baadaye Mungu alikuja akaniambia, sikumbuki kama ni mwaka jana au mwaka juzi. Nikaambiwa sitaki wewe unaangalia hizo movie. Na kimsingi mimi kwenye movie zile kuangalia sio kwamba ni dhambi. Sijui unavyotafsiri kwa sababu kila mtu, lakini mimi kupitia zile movie kwa wakati huu ambao Mungu nafikiri aliachilia kibali specific, sawa eh? Nilikuwa ninajifunza vitu vya kiroho ambavyo mpaka sasa hivi vingine vimenijenga. Yaani mimi movie nilikuwa sitazami movie tu kama movie, nilikuwa mara nyingi ninapotazama movie ninaigeuza kuangalia maisha yetu ya kiroho. Kupitia movie moja ya kitu kikubwa nimejifunza ni kwamba unapookoka, movie zote angalia movie mtanielewa, haijalishi utapita kwa kiwango gani. Yaani Sterling anaweza akapigwa ukajua amekufa yani. Yaani ameteswa damu mwili mzima. Angalia movie mtanielewa. Lakini mwisho wa siku Sterling ni Sterling tu. Nilijifunza kupitia movie. Movie zote nilizocheki sijawahi kuona Sterling ambapo ameenda. Ziko chache, kuna namna fulani wanamaliza kwa yani utajaza mwenyewe. Hawasemi moja kwa moja kama ndio ameenda hivyo au vipi. Kuna nyingine kama ameenda lakini kuna reflection anakuletea kana kwamba ametokea tena sijui vipi. Yani Sterling hauawi. Kwa nilijifunza hicho kitu mimi kama mtoto wa Mungu ni Sterling katika ulimwengu huu. Ni movie ilinifundisha hizi movies. Lakini katika movies pia kupitia movie kadhaa nilikuwa ninaelewa tunapoomba ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kuna movie fulani za Kichina ninavyoona mtu anavyotuma, anavyovuvia ule moshi unavyotoka, ni kama hapo unaweza kwenye movie ni vitu wengine hamuoni, lakini unapulizwa upepo hapa watu mnaanza kusinzia tu. Nikaanza kuelewa sana, napata picha, okay, so this is how inatokea katika ulimwengu wa roho, kumbe tunayoyasemaga ndo hivi. Yaani jamaa kaka zake tu kwake anapuliza, afu kuna upepo fulani unaenda unaingia kwenye vyumba vya watu, watu wanasinzia labda hivyo. Movies hizi yani action kabisa. Lakini baadaye Mungu akaniambia hapana, acha. Alafu ameniambia kipindi ambacho ndio kuna rafiki yangu ndio alikuwa ananiletea, nimezikusanya zilivyo. Mke wangu anacheka anakumbuka. Lakini ilinilazimu kweli nilifuta. Ila roho ilikuwa inauma. Yaani ndio nimezikusanya, tafikiri Mungu alikuwa ananilia timing yani. Kutokutii huweza kutenga na Mungu. Matokeo ya kutokutii, namba moja, unatengwa na Mungu. Kunaweza kuwa na matokeo mengi, ila mimi nimechukua machache kama tatu tu. Kuna kuteseka au kuhukumiwa pia. Lakini pia unakosa tatu, kuteseka au kuhukumiwa ni mbili. Tatu, kukosa baraka na fursa. Na mara nyingine inapokuwa ni hali ya kujirudia rudia, kuna hatari moja. Of course zote huwa zina hatari, huwa zina matokeo. Yaani usipotii kuna matokeo. Lakini mbaya zaidi kuna matokeo ambayo huwa hayawezi kubadilika.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini nazungumza hii? Huwezi jua. Kuna vitu yawezekana kanisani hapa viendelee kwa sababu kuna mtu fulani hajatii. It's not about mchungaji peke yake au kiongozi. Inawezekana ni wewe mshirika umekaa hapo, labda kuna neno Mungu amekusemesha lakini umekaa. Labda ni nyumbani kwetu kuna mambo yawezekana hayaendelei kwa sababu kuna mtu kwenye familia ameshindwa kutii. Mungu alete ujumbe bure bure. Labda ni kwenye biashara zetu kuna vitu haviendi, yawezekana ni sisi wenyewe kuna eneo fulani tumeshindwa kutii. Kumtii Mungu, kutii mamlaka aliyoweka, kutii katika Bwana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Waebrania sura ya 12 mstari wa 16 na 17. Tunajaribu kuangalia matokeo ya kutokutii kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka kurithi baraka alikataliwa, maana hakupata nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta kwa machozi. Ajiangalie kuwa amesimama, ajizanie kuwa amesimama, naye atakayeshipaza shingo sawa. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie. Sio jambo jepesi katika mazingira hayo. Nimekuuliza pale mwanzo, ungekuwa wewe ndio mchungaji. Sasa hivi unaweza ukazungumza tu kwa sababu tayari tumeanza kutiana moyo hapa na kuweka neno la Mungu. Lakini katika uhalisia ungekuwa ndo wewe, akifika usiombe, piga ngumi. Bwana tusaidie. Esau kwa kukosea mara moja, tunaona hapa nia ya kutafuta kutengeneza, kutafuta baraka wa baba yake, alitafuta kwa machozi, lakini bado hakupata ile nafasi. Wakati mwingine Mungu anaporudia kutukumbusha vitu ni muhimu tuwe makini. Mimi mwenyewe nimekuja kukumbushwa, ni kweli nilifuta zile movie kwa muda fulani na nikaweza kukaa, lakini baadaye ile tabia ikaanza kurudi. Baadaye imekuwa tu kama Mungu ndo ananikumbusha tena kunirudisha. Hey gentleman, kwani nimekuambia urudi tena? Kwa sababu unapopewa maelekezo ili kufanya vinginevyo, lazima pia uulize maelekezo. Sio swala la kujiongeza. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Okay, tutafakari. Uliza swali hapa, lakini naomba usinijibu, jibu kimoyomoyo. Kusuka ni dhambi? Lakini vipi Mungu akwambia specific wewe usisuke? Utasema kwani kuna andiko gani? Kwani ni dhambi? Bwana tusaidie. Mchungaji, labda ibada moja umetoka nyumbani alafu Mungu anakuambia tu leo naomba uende na malapa. Kila kitu Mungu anachozungumza ndani yake huwa na sababu. Yaani Mungu huwa hatoi instruction ili mradi. Hicho ni kitu nimejifunza pia na ninaendelea kujifunza. Na kuna vingine Mungu atazungumza ambavyo kimsingi havina madhara yoyote, lakini kikubwa huwa anapima tu utii wetu. Yaani kabisa sio kwamba na sababu ya msingi au kuna fulani anataka kumsaidia. Yaani kuna wakati ambao ni Mungu wewe, Mungu na wewe. Kuna nyakati ambazo Mungu anataka tumtii kwa sababu ya mtu mwingine. Yaani wewe kwa kufanya vile Mungu kumbe kuna mtu kule atamhudumia. Yaani inawezekana Mungu akazungumza na wewe, ni kama it makes sense, lakini tunachukua kwa mfano, na inawezekana pia akwambia uvae ndala, kwa kukuona tu na ndala hajaombewa wala hajakemewa na mtu. It is possible kwa Mungu. Lakini pia kuna wakati mwingine atakwambia usiende na ndala, anataka kupima it's him and you, ni wewe mwenyewe, anataka kuangalia utii wako. Bwana tusaidie. Tuangalie watu wawili Hawa habari mbili ambazo tunazifahamu, kwa sitazisoma zote. Tunafahamu habari ya mfalme Sauli. Kwanza kuanzia wana wa Israeli, Sauli amepatikana, msingi wake ulikuwa ni makosa. Kwa sababu Mungu hakuwakusudia Waisraeli kuwa na mfalme kimsingi. By that time ilikuwa ni muda wa judges, wa waamuzi. Yaani ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu kwamba Mungu ndio mfalme wao na atumie watumishi wake. Lakini wana wa Israeli wakataka kuwa kama mataifa mengine. Bwana tusaidie. Na mimi hebu niendane na fashion ya sasa hivi. Sasa ndio ulimwengu, na mimi niende angalau nifananie. Bwana tusaidie. Shida ilianzia hapo. Lakini anyway, Mungu ni Mungu wa haki, lakini Mungu wa rehema. Akaamua kuwapa. Okay. Akawapa Sauli. Sauli ametawala vizuri. Nilikuwa najaribu ku research kidogo kwamba paka hapa anapokataa, lakini inaonekana inawezekana ilikuwa ni kati ya miaka 3 labda hadi 4, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo mwanzo, kwa hiyo mara ya kwanza bado anajenga ufalme wake. Kwa hiyo wachunguzi wanasema yawezekana ilikuwa ni miaka 3 au 4 tangu ametawazwa kuwa mfalme. Ndio kosa la kwanza linatokea kwenye Samueli sura ya 13. Mmoja naomba atusomee. Unaweza ukasoma yote ya kwanza mpaka 15, lakini naomba tusome mstari wa 8 mpaka wa 14. Nini kilitokea hapo?
Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, nawe hukuja siku zile nilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba.
Endelea.
Naye Samueli akawashurutisha. Na Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako alivyokuamuru, kwa maana Bwana angalifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Basi Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali.
Inatosha kwa sababu ya muda. Mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israel milele. Sijui kama tunaelewa hapa uzito wa kitu ambacho Sauli alipoteza. Bwana tusaidie. Inawezekana watu tunasoma tu lengo la Mungu, licha ya kwamba msingi wake haukuwa sawa, lakini alivyokubaliana nao kwa mujibu wa maelezo haya, Mungu alikuwa amekusudia angemtukuza Sauli milele. Anaposema milele, okay, napata kitu hapa. Unajua milele ilikuja kuhamia kwa Daudi. Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa nani? Ufalme wake una kikomo? Alipopewa Daudi, nimejitafutia mtu mwingine kutimiza hichi ambacho Mungu kuthibitisha alikuwa amekusudia. Yawezekana sasa hivi kumbe kama asingekosea, yamkini kwa mujibu wa neno hili tungesema Yesu mwana wa Sauli. Unakataa, si ni maandiko hayo? Ingekuwa hivyo, lakini kwa kutokutii alipoteza nafasi ya kuwa na ufalme wa milele. Bwana tusaidie. Tusome tena kwanza. Mara ya pili tena anakuja kukosea. Hapo kuna vitu vingi ukisoma kwa muda wako utaona. Lakini Samueli sura ya 15 unaweza kuisoma yote, lakini ngoja niende specific Mstari wa pili na watatu, baada ya kuwa ameambiwa, Sauli alikuwa ameambiwa aende akaue Amalek na kila kitu amalize, na kisha anaua kila kitu, lakini yeye alipoenda akawa amefanya vinginevyo, akajiongeza. Bwana tusaidie. Yaani katika instruction aliyopewa akajiongeza, kama ambavyo huku mwanzo tunaona pia ye alijiongeza kwa nia njema. Yawezekana kwamba okay, nitaendaje kupambana kabla sijamtafuta Bwana, maana ilikuwa ni utaratibu. Lakini bila na kimsingi kibinadamu angeweza kusema kwamba okay, Samueli, na alisema alikuwa na point kibinadamu, ulichelewa muda tuliokubaliana. Ukisoma mstari wa sura ya 10 nazungumzia hapo alipokuwa wameambizana wakati wanaagana na Samueli, alimwambia nenda na mimi nitakuja baada ya siku 7. Ndio maana narifaa. Sasa siku 7 zimeisha, ikabidi ajiongeze. Yeye akaona kwamba okay, muda umeisha, maadui ninaona wanakuja na utaratibu siwezi kwenda vitani kabla sijaomba. Sasa nifanyeje? Sina uhakika, watu wameshaanza kunikimbia. Watu, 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 watu. Bwana tusaidie. Watu watanionaje? Watu wametuponza sana mara nyingi. Baba yangu atanionaje? Mchungaji wangu atanifikiriaje? Washirika wangu watanifikiriaje? Kweli watu. Bwana tusaidie. Sauli aliponzwa na mazingira. Watu wameanza kumwacha, sasa nitapiganaje vita mwenyewe? Mstari wa pili na watatu, Bwana wa majeshi asema hivi, Samueli sura ya kwanza 15, nimesema nasoma mstari wa pili na watatu baada ya kuwa anapewa instruction. Bwana wa majeshi asema hivi, nitalipiza juu ya Amaleki aliyemtenda Israeli jinsi alivyompiga njiani hapo alipokuwa akitoka Misri. Basi enenda sasa ukampige Amaleki, ukiangamiza kabisa kila walichonacho, wala usiache hai, bali uue wote, mwanamume na mwanamke, mtoto mchanga na anayenyonya, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Of course ghadhabu ya Mungu huwa ni akiamua. Ndio maana wanasema hivi, nilijifunza pia kitu kimoja kwamba Mungu huwa yuko tayari kuingia, yani ana uwezo wa kuamua kama ikilazimika. Of course siku hizi angalau kuna grace ya Yesu, lakini bado hiyo hali ipo. Yaani Mungu sio hasara kwake kutuua sisi wote kama inahitajika kwa mtu mmoja nyakati nyingine. Sijui kama mnanielewa au mnahisi naongea maigizo. Kasome Biblia yako vizuri. Kuna nyakati Mungu yani yuko tayari ambao sisi kibinadamu tungesema mbona hii imekuwa ni njia ngumu sana. Lakini kama yeye anaona kuna utukufu zaidi kwake, sio neno. Bwana tusaidie. Sasa tunaona hapa maana yake haya ni maelekezo alikuwa anapewa Sauli ili kupitia Sauli Bwana akajilipizia kisasi kwa Amaleki. Mstari wa 9 ukishuka unaposoma tunaona matokeo sasa Sauli baada ya kuwa yeye alivyoenda akafanya tofauti, akajiongeza. Lakini Sauli na watu wakamhurumia Agagi. Wakamhurumia Agagi ambao waliambiwa huwa kila kitu, na kondoo bora na ng'ombe na walionona na wanakondoo na kila kilicho chema, wala hawakukubali kuiangamiza kabisa, bali kila kilichodharauliwa na chenye thamani ndogo walikiangamiza kabisa. Kwa wao wakaangalia kwamba vile ambavyo vipo vipo ili mradi venyewe ndo maliza, yani ving'ombe ng'ombe ambavyo vimechoka choka au huwa bwana nini sijui vikondoo vya huwa. Lakini wale walionona, sijui kama ni kweli, kwa sababu baadaye Samuel anapokuja anamwambia nilifikiri tumtolee Mungu dhabihu. Sijui kama ni kweli kwamba ni kweli alikuwa na dhamira hiyo, lakini hata kama ndivyo nilivyokuagiza, je, Mungu hupendezwa na sadaka kuliko kutii? Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hakuna kitu kitampendeza ikiwa hatuwezi kutii. Wakati mwingine mbele za Mungu ndivyo ambavyo tumekuwa. Mungu anapotupa maagizo, maelekezo, tunajitahidi sana kujitetea, au wakati mwingine tuna ujasiri wa kukataa wazi, like no. Bwana, kweli nimpige tumbo, lakini mbona hii nitaonekana nimekosa hekima.
Wewe ndio unajua hekima kuliko Mungu? Unajua hekima kuliko mimi? Ni Wakorinto wa kwanza 1, nafikiri kama sio baada ya neno la msalaba mstari wa 8 alafu wa 25 nafikiri nazungumzia, au ni wa kwanza. Hekima ya Mungu ni upumbavu wa wanadamu na upumbavu wa Mungu ni hekima zaidi. Yaani yale ambayo sisi tunafikiria kwamba ndio hekima, wakati mwingine ni upumbavu Mungu anapotazama. Lakini yale sisi ambao tunajiona tumuelewe Mungu, hivi Mungu kweli like yani nije na ndala kanisani kweli nianze kubweka hapa kama mbwa? Lakini ndani yake kama inatoka kwa Mungu, ninapenda wimbo mmoja wa Shusho umenikaa eneo fulani ameimba, anasema kwamba kuna kipengele amekisema tu nafikiri, Mungu hatafuti ukweli ili auseme, ila neno lake ni kweli. Bwana tusaidie. Yaani anachotamka Mungu hakosei. Wakati ukisoma hiyo pia Sauli, wakati amekataliwa sana Mungu, ukisoma kuna nikaa nasoma afu Mungu anamwambia Samueli kwamba ninajuta kumchagua, ninajuta kumweka mfalme, something like that, ukisoma hapo nyuma. Yaani ninajuta kumtawaza Sauli. Lakini Samueli anapokuja tena kuongea na Sauli, kuna kitu analifaa kwamba Mungu si mwanadamu hata ajute. Na kwa cheli ukasome ujue kwamba Mungu hajipingi. Yaani Mungu anachosema ndicho. Hapa ungejiuliza, sasa Mungu anasemaga yeye Yesu mwanadamu ajuta. Alafu mbona hapa anasema tena ninajuta kumweka Sauli? It was simple kwa yeye, hakujuta sana kwamba hivyo aliweza tu kusimamisha muda huo, huyu kachemsha, amepewa nafasi bado ameshindwa, akanyanyua mwingine. Bwana tusaidie. Hebu tuangalie pia habari hizi tunazifahamu, habari ya Musa na Haruni. Hesabu sura 20 ukiisoma hapo yote unaweza kupata hiyo story kwamba wana wa Israeli, jamani, watu pastor, sisi washirika hey, Mungu atusaidie. Au wewe mshirika, au watumishi, au viongozi, yani kote napiga kote, wanaweza akatuponza, unaweza ukawaponza watu. Wana wa Israeli ndio waliosababisha Musa na Haruni kushindwa kufika Kanani, lakini Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo kwamba Musa na Haruni ndio wafikishe Kanani. Bwana tusaidie. Ukisoma mstari wa 12, baada ya kuwa Mungu amewambia watu wameanza kulia, oh sijui maji na nini, umetuleta hapa ili tufie. Afu yani ila wana Israeli nyie. Na sisi ndo tuko hivyo hivyo, Mungu atusaidie. Tukawa tunaona hao ajabu, lakini sisi tuko hivyo hivyo. Yaani Mungu kawatendea makubwa na nini, lakini bado jamaa ikitokea kitu kidogo tu yanasahau kila kitu. Yaani Mungu amekubariki hapo nyumbani una gari, yawezekana una nyumba unaishi kwako, ndio umepangisha, lakini hamna mlo unakosa, basi angalau una chakula. Okay, chakula unakosa, mbona nguo unavaa, lakini kakitu kamoja tu unasahau kila kitu. Yani kwamba sasa umetuleta hapa tufie jangwani hivi, Mungu mimi ndo nimeokoka haya maisha haya, mimi kweli mimi ni mwanao. Bwana tusaidie. Tunafumbwa macho. Ashukulie Mungu nani yetu ya mwaka huu kufunguliwa macho ya rohoni. Kuna vitu kama kweli tukiliishi hilo eneo, hata mimi tukiliishi hilo eneo, kuna namna hatuwezi kuishi kama tunavyoishi kabisa. Yaani kabisa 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 hatuwezi kuishi tunavyoishi. Sawa. Kwa tunaona hapa baada ya kuwa watu wa sawa wana Israeli wamewasababishia Musa na Haruni, matokeo yake ni haya, mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa sababu hamkuniamini mimi, hata mkanitakasa mbele ya macho ya wana wa Israeli, kwa hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi niliyowapa. Bwana tusaidie. Kwa nini mambo haya yanatokea? Inawezekana tukiwa tunasoma tu kina Musa, kina Daudi, kina Sauli na hivyo.
Lakini vitu ambavyo vipo hata sisi kwa wakati mwingine kuna mahali ambapo tumeshindwa kumtii Mungu. Okay, sawa, labda niulize. Tangu wewe umeanza kuwa na ufahamu, tuachane ukiwa mtoto, umekuwa na ufahamu wako kabisa, unaelewa, labda hata kabla hujaokoka, lakini kuna ule utashi unakuwepo, au hata baada ya kuokoka. Nani hapa ni perfect, haijawahi kumtokea hata siku moja akajikuta kwamba kuna eneo alijikuta hakumtii Mungu kwa jambo fulani? Mimi nimewahi pia kutokumtii Mungu wakati mwingine. Lakini mwisho itabidi tuangalie sasa ni unafanya nini ili kuepuka hiyo, au unapogundua umefikia hatua hiyo. Kwa sababu vinginevyo kumbe inapojirudia rudia kuna mahali inaweza ikafikia ukawa ni kama kina Musa au Harun, kwamba haupati chance ya kufika Kanaani. Ule ufalme wako ambao ungekuwa ni ufalme wa milele hautakaa uwe. Na kuna hatari moja, okay, tutaona tunapokaribia kumalizia tutaona hapo. Kuna hatari moja ambayo kwa nini pia tunajikuta, kuna mtu anaweza akawa sio mtii lakini ukajikuta unaendelea kuishi maisha ya kutokutii. Hivi mnajua hiyo kitu inawezekana? Nitakwambia kwa nini inakuwa ni rahisi, unaweza ukajikuta huko hapo na nini tunatakiwa kufanya. Mara nyingi tunaposhindwa kutii, kama ambavyo nimeeleza, huwa kuna matokeo yake. Tunapojaribu jikuta tunazidiwa na mazingira, watu watanionaje, itakuwaje, nitafikiriwaje, nitawezaje? Bwana wewe, embu hilo gari toa. He, Bwana, gari la kwangu, unakumbuka ulivyonipa kwa muujiza? Hivi ni Bwana kweli au? Ngoja kwanza. Lakini wakati mwingine umehakikisha kabisa, hata leo unajua umehakikisha ni Bwana, lakini sasa Bwana. Bwana, hebu nisaidie, nisaidie basi, nisaidie niweze, nisaidie. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo wakati unaendelea kutafuta, kujiuliza na nini na kuargue na Mungu, kumbe kuna vitu unajichelewesha bila kujua. Yawezekana hivyo ulivyo haikupaswa uwe. Bahati mbaya, wakati mwingine unaweza usiwe mtii, lakini bado maisha yakaendelea kama kawaida. Kuna kitu nilikuwa nakitafakari kipindi cha nyuma na nikawa nimekiandika katika kutafakari, na hata majuzi nimeona pia mtumishi wa Mungu Mwakasega kama akizungumzia. Hata mimi niliwahi kujiuliza, hivi wana wa Israeli wakati wanazunguka, ina maana wingu la Mungu halikuwepo? Nimewahi kujiuliza kipindi cha nyuma sana, nimeandika hapo kwenye simu yangu. Kuna sehemu naandika vitu ambavyo wakati mwingine nasemeshwa na Mungu popote napokuwa, pale pale naandika. So nijaribu tu kutafakari, hivi kwani wingu halikuwa pamoja na wao? Okay, labda na mimi nikuulize, unafikiri Sauli baada ya kukwambiwa kwamba ufalme wako amepewa mtu mwingine, Bwana amemkataa, unafikiri aliacha kuitwa mfalme pale pale? Yaani hakuwa mfalme? Kasoma Biblia yako kama uone. Aliendelea kukaa kwenye kiti cha ufalme. Kwa katika macho ya nyama bado alikuwa ni mfalme, lakini katika ulimwengu wa roho unapotazama sio mfalme tena. Bwana tusaidie. Na hayo ndio mambo ambayo yametufanya pia wakati mwingine inawezekana hata mimi na wewe tumedumaa kwa sababu tunaona bado, unaweza kuwa umedisobey lakini bado ukisimama madhabahuni utukufu unaonekana. Usifikiri kwamba inashindikana. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wake. Yaani unaweza kukaa kabisa, ndio maana unaweza kujiuliza sasa hivi kwa nini wachungaji ni chungaji wengine walianza vizuri kabisa na Mungu lakini ameshapotea, lakini bado anaposimama hivi. Kuna ndugu wakati tulikuwa tunamkesha vijana hapa hapa, nakumbuka tukawa tunafanya sharing. Hivi unajua hata mchawi, unamjua mchawi? Yaani mtu anaweza akawa aliokoka afu baadaye akawa amegeuka akawa mchawi kabisa yani.
Lakini bado akisimama kwenye huduma, kuna nyakati unaweza ukashangaa bado mambo yanatendeka, sio shetani anatenda. Inawezekana kabisa akawa ni Mungu anatenda. Lakini sio anatenda kwa sababu ya huu mchawi, Mungu anatenda kwa sababu ya utukufu wake. Tutaona andiko hapo. Bwana tusaidie. Kwa sasa mambo haya wakati mwingine ndio yanatupumbaza, kwa sababu naona tu maisha yanaendelea, ninaomba, ninajibiwa, Mungu ananipa mahitaji yangu na nini, ninafikiri basi okay, kila kitu kiko sawa. Lakini bila kujua ndani yangu kweli wakati mwingine kuna ile hali narudi, nasikia ndani yangu kabisa nakumbushwa kwamba kuna eneo umekosea, kuna eneo unatakiwa kutengeneza. Bwana tusaidie. Kutii si kwa Mungu tu, hata sisi kwa sisi viongozi wetu, au ni mzazi wako au ni ndugu mwingine. Na kuna jaribu kubwa ambalo hata kwa Sauli lilimkuta, kwamba mfano anapokuja mtumishi wa Mungu kukuletea ujumbe, wewe unamtazama mtumishi. Sauli hapa ukisoma hiyo, nimekwambia ukisoma kwa muda wako, najua sio wote tutasoma, lakini ukipewa neema ya kusoma. Sauli wakati mara pili, ni ya pili kama sio ya kwanza, wakati Samuel anakuja kumwambia Mungu amemkataa, kimsingi ni kama hakumuona yeye Mungu sana. Sasa anamwambia sasa, ile wakati nani Samuel anataka kuondoka, anamwambia sasa unanifanyaje hivi mbele ya watu? Uone kwamba kwa heshima yangu, hebu njoo angalau tuondoke pamoja. Ni kwa sababu mind yake alifeel kwamba ni Mungu, ni Samuel anazungumza. Na ndio mistake ambayo mara nyingine tunafanya hivyo. Mungu anatuma mtumishi wake kuja kuzungumza na wewe, badala ya kumtazama Mungu, wewe unamtazama mtumishi. Na matokeo yake wakati mwingine unapata ujasiri, inawezekana ukaishia kuargue kwa sababu ukijua una argue tu na mtumishi. Lakini kumbe kuna point, kuna vitu unapoteza hapo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. So tuna mfano mzuri kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo maisha yake yote yote, hata kama sijasoma Biblia yote na kuimaliza yote, lakini kwa maeneo yote ambayo nimesoma, hakuwahi kuto kumtii baba yake. Hakuwahi. Labda mliosoma mnisaidie, mliosoma na kurudia rudia Biblia mnisaidie. Lakini mimi niliposoma kwa neema ambayo Mungu amenipa, sijaona mahali ambapo Biblia inazungumzia Yesu akashindwa kumtii baba yake. Unaweza ukaona ni rahisi, ashumu ni wewe sasa hivi katika kanisa la sasa, mtu anakuja ana shida yake kama hivyo. Okay, nyewe inawezekana nizungumza kama maigizo. Unafikiri ilikuwa ni rahisi Yesu, badala mtu amekuja ni kipofu, badala umwekee mikono umwambie upate kuona, anamwambia nenda kisima fulani. Kwanza anatema mate yani you know. Yani wewe kweli unaweza kunidharau kiasi hichi? Mungu ndio mambo. Tema mate, katengeneza tope, alafu anakubandika mimate yake. Kambandika mimate yake, alafu anamwambia nenda kisima fulani, very specific, ukanawe. Sijui unasema mchawi, ukashaweka dawa kwenye kile kisima. Wewe uone huo si uganga kabisa huo? Kuna nyakati unaweza ukapewa instruction ambazo ni ngumu, lakini hakuna sehemu tunaona kwamba Yesu alifeli. Bwana tusaidie. Kama tunataka kujipima utii, mfano mzuri ni kuangalia Kristo alivyofanya. Ni wa kwanza mfano mzuri katika wengi. Bwana tusaidie. Katika maisha yetu ya sasa, je, kuna tumaini lolote pale Mungu anapoamua kuadhibu kutokutii? Kama hatujatii na Mungu anapoamua kuadhibu, je, kuna tumaini lolote? Kwa sababu tumeona kipindi cha kina Sauli hawakupata neema tena. Tumeona kwa Musa na Haruni vivyo hivyo hawakupata neema tena. Kimsingi katika maisha yetu ya sasa, je, kuna tumaini lolote pale Mungu anapoamua kuadhibu kutokutii? Jibu ni ndiyo, tumaini lipo. Kwa sababu gani nasema kuna tumaini? Kwa sababu Mungu ni wa haki, lakini pia ni mwingi wa rehema kwa wanaotubu kwa kumaanisha. Hakuna dhambi ambayo haisameheki mbele za Mungu. Ninafahamu kuhusu ile ambayo imezungumzwa kwenye Waebrania, kumkufuru Roho Mtakatifu.
Ninaelewa na sijui kama umewahi kujiuliza ina maana gani. Lakini hakuna dhambi ambayo inashindikana kusamehewa. Kimsingi sio tu agano hili jipya, licha ya kwamba Musa na Haruni hawakufika kule ambako Mungu alikuwa amekusudia, lakini bado walipata nafasi, Mungu aliwaheshimisha bado. Haruni tunaona yeye kifo chake hakuwa cha kushtukiza, alipewa kabisa maelekezo, nenda mtapanda mlima huo na hivyo utachukua koti utamvalisha mwingine. Yaani alikufa akiwa Mungu tayari amempa kabisa maelekezo, amepewa maelekezo, yani anajua kabisa kwamba ndio ninaenda kwa Baba, hata baada ya kuwa amedisobey. Likewise Musa, tunafahamu kwamba yeye alipokufa ni Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika. Bwana tusaidie. Kwa hata leo ni zaidi kwamba tunapotubu kwa kumaanisha bado tumaini lipo. Kupitia Yesu Kristo tunaweza kupokea neema ya msamaha. Warumi 8:1. Warumi 8:1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Tuseme tutumie neema vibaya, lakini ninachomaanisha ni kwamba nafasi ya kutengeneza ipo hata siku ya leo. Bwana tusaidie. Ni mara ngapi ya Pastor Marando akana nikumbusha, na ni kweli wakati mwingine Bwana usiangalie, macho yanatukosesha sana. Bwana, hii kitu ni dhambi, achana nayo. Ah, jamani, sasa sinaangalia tu afahamu na yani sinaangalia tu. Sasa macho hayana pazia. Macho. Hii milango yetu ya fahamu hii. Hata kabla watu na wenyewe wakati mwingine ni tatizo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sio kila unapo mambo yanaendelea kwamba unajiona upo kwenye kiti cha ufalme kama Sauli ukadhani bado wewe ni mfalme. Kama unahitaji kutengeneza, ndugu yangu, tengeneza. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Yaani mimi sio kwa sababu ninahubiri vizuri na kanisa liko attentive kunisikiliza, mimi sina mbingu. Nikizingua Mungu angalii. Kwa sio kwamba, yani sio kwa sababu yoyote. Kwa sababu unaona kila kitu kipo, upako upo, bado unaomba, Mungu anajibu maombi, ukafikiri ndio imeisha. Kama kuna eneo unajua umekwama kuwa mtii kwa Mungu, iwe kwa mambo makubwa, iwe kwa mambo madogo, ni tatizo. Tengeneza, tutengeneze watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia Sauli aliendelea kuwa mfalme kama kwa miaka 10 zaidi tangu alipokataliwa. Inasemekana hivyo mpaka Daudi kuja kuingia kwenye ufalme baada ya Sauli kuwa amekataliwa. So tusidanganyike na mazingira yetu, tusidanganyike kwa sababu tupo kwenye viti vya ufalme, tunaona mambo yanaenda. Yawezekana tukawa tupo katika hali ya kukataliwa. Kama tumekataliwa, tunapaswa kufanya nini? Ni kutengeneza. Bwana tusaidie. Kwa nini sasa Mungu anaweza kuruhusu mambo hayo kuendelea anapomalizia? Ni kwa sababu Isaya 42 mstari wa 8, Isaya 42 mstari wa 8, neno linasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu na utukufu wangu, sitampa mwingine wala sitawapa sanamu sifa zangu. Ndio maana nilikwambia kuna vitu yawezekana ukaona vinaenda au mambo yanasonga kwa sababu tu Mungu anataka kuendelea kujitukuza, kwamba hawezi kuruhusu utukufu wake uchukuliwe. Kwa hiyo tunapoona, ukigundua kwamba umekosea, ukigundua kwamba kuna mahali hujafanya vizuri, ni muhimu kurudi. Isikufanye kuendelea kuharibu uhusiano wako na Mungu, isitufanye kuendelea kutuondoa kwenye uhusiano na Mungu. Samueli ya kwanza sura ya 12 mstari wa 20, nafikiri ni andiko la mwisho nalisoma. Samueli ya kwanza sura ya 12 mstari wa 20, hapa ni baada ya kuwa wana wa Israeli kama nilivyoeleza pale mwanzo wametaka mfalme. Biblia inasema Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmetenda uovu huu wote. Okay, nime disobey, nimeshindwa kutii Mungu, nimekosea, sijasikia maagizo ya Mungu, Sina upendo, au kuna mahali nimejikwaa, kuna mahali nilikwazika, nimeendelea kubeba ile hali, kuna mtu nimeshindwa kumsamehe anyway. Yani kuna vitu vingi, kwa sababu utii, kuna mwingine kama anapigia picha mpaka Mungu tu akwambie kwamba sasa mwanangu acha kuangalia movie kama kuna yale mambo ambayo tunayaishi kabisa ya kawaida. Mimi ni mmoja wao kwa sasa. Yani hapa mfano hata sasa hivi tu tunaambia jamani tu control vyombo viwe. Alafu yani basi unakuwa na ile mentality ya bwana wachungaji mnazingua. Yani hilo tayari ni tatizo. Sijasema tu kwa hivyo, na mimi niko huku pia. Yani nimetolea tu mfano yani. Ikitokea tunakuwa na mentality hiyo tayari hiyo mbele za Mungu ni tatizo. Ni kutokutii. Kutokutii sio Mungu tu, sio mara zote Mungu atashuka mwenyewe, wakati mwingine anatumia watu. Ninaposhindwa kutii wengine tayari hiyo ni tatizo. Ni kutokutii kule kule. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ikitokea imekuwa hivyo, tusiharibu uhusiano kwamba sasa Bwana nimeshamkosea Mungu, nimeshindwa kutii, siwezi kuendelea. Anasema lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. So kutokutii ni kweli kwamba ni dhambi kubwa sana. Yaani kutokutii ni dhambi kubwa sana. Lakini Mungu huwa anapenda kuturekebisha, si kutuangamiza. Hiyo ndio tumaini jingine. Kwamba licha ya kwamba unapogundua kwamba haujatii, basi ujitie nguvu kwa kujua kwamba ni kweli umekosea, lakini Mungu anapenda kuturekebisha, si kutuangamiza. Ni Mungu ni Mungu wa rehema, yeye anakimbilia zaidi kutaka kurejesha uhusiano. Kwa cha kufanya, tubu na Mungu atakurehemu. Na uwe tayari kumtii Mungu, usingoje hadi ukajikuta unachelewa kama ilivyokuwa kwa Sauli ama ilivyokuwa kwa kina Musa kwamba hawakupata nafasi nyingine, ama kwa Esau. Bwana tusaidie. Mchana wa leo, neno hili limekuja kutukumbusha ya kwamba Mungu anatamani kutuona tukimtii. Nini kilitokea kwa yule mchungaji? Haikuwa rahisi. Kadri yule ndugu alivyokuwa anasogea, ndivyo kadri mchungaji alivyokuwa anapata shida, na baadaye ni kama tension ilihamia kule zaidi. Nafikiri unaweza ukaelewa ukikaa kwenye viatu vyake. Yaani focus ndio alikuwa anaendelea wengine kuombea, lakini sehemu kubwa alijikuta iko kule, anawaza sasa huyu akifika itakuwaje? Yaani Mungu hapa ninafanyaje? Mungu hapa ninafanyaje? Ashukuriwe Mungu alipata neema alipofika kweli akapiga. Hivi asumu unapiga afu haitokei. Kamera ziko on, unapiga alafu haitokei. Nafahamu yule ndugu aliyekuwa anaombea maiti, akaombea, amekemea, ameomba, ameomba, ameomba. Ametengeneza mazingira ya kuacha njia pale. Kaona haitokei, nduki. Kaanza nduki huku watu na wenyewe nduki wanamfuata. Akajua hapa kimeumana hapa. Alafu kumbe wenzake anamkimbia kumwambia Bwana huku amefufuka kweli. Bwana tusaidie. Sio vitu vyepesi. Ashukuriwe Mungu alipotii. Yule ndugu alikuwa amehangaika makanisa na makanisa, madaktari na madaktari, lakini uponyaji wake haukuwa kwa kukemewa wala nini. Ile ngumi ilileta uponyaji pale pale, ikakaa sawa. Bwana tusaidie. Kwa sababu ya utii. Kwa sababu ya utii. Lakini pia huyu siku moja mchungaji akiwa anahubiri. Sasa tukirudi kwa yule mama, mchungaji akiwa anahubiri, nafikiri ni maombi kama ya Jumatano, kama nitakuwa nakumbuka vizuri habari hii. Wako kwenye ibada, wakati wanaendelea sana ibada, ghafla, yani kama hivi nimesema mchungaji anaendelea, ndani yake akasikia anza kubweka kama mbwa. Yaani uko serious, havina uhusiano kitu unachoambiwa wakati sio somo lilikuwa na uhusiano, nazungumzia labda mbwa kubweka au nini. Anasikia ndani yake anza kubweka kama mbwa. Bwana tusaidie. Huwa sio nyepesi, ninaelewa.
Nakwambia kufuta movie zangu nilifuta, lakini bado ninaelewa kwa sababu nimepitishwa humo. Na labda mimi nilichopitishwa ni sehemu ndogo. Lakini hata hiyo imenipa kuelewa. Haikuwa rahisi hivyo hivyo, lakini baadaye ikabidi pastor from nowhere, yani anafundisha kama hivi, afu ghafla wanaona mtu woo, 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 yani woo, woo, woo. Unanielewa? Si unajua mbwa anapokuwa ameanza kutambaa woo, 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 anabweka. Wakati anaendelea hivyo, watu sema watu ashukuriwe Mungu alipata neema ya kuangalia watu, lakini hao watu wenyewe kwa wenyewe sasa wakati wanaendelea kuzozana na kushangaa na kutaharuki, nini kinaendelea? Mchungaji amechanganyikiwa au nini? Sijui, inawezekana ingeendelea kidogo tu, labda wazee wake wa kanisa angemkimbilia kwanza, sasa mchungaji hembu. Lakini kabla wakati haya yanaendelea, watu wanataharuki na hawaelewi ni nini. Inawezekana wengine akaanza huko hata kumkosea Mungu, yeye mchungaji wetu na nini. Sisi wapendwa, haujui kinachoendelea, unaanza tu nyamaza. Nyamaza. Sio kila kitu cha kucomment. Kuna nyakati inaweza ikatokea jambo wewe hujui, ulielewa, unaona kwako it makes sense. Nyamaza, utakuwa kwenye position ambayo ni angalau itakulinda. Ila kuanza stories za huko na minong'ono nini, utajikuta unapigwa na wewe wakati haukustahili kupigwa, inawezekana. Mungu atusaidie kujifunza wakati mwingine kuelewa kwamba Mungu si mara zote anafanya kazi vile tunavyotaka sisi au tunavyofikiri sisi au kwa njia zetu sisi za kibinadamu. Kuna wakati mwingine anafanya katika njia ambazo haziwezi kueleweka kibinadamu. Kwa kama huelewi, hujapewa neema ya kufunuliwa macho ya rohoni au ufahamu wa kiroho katika jambo fulani ambalo unaona linaendelea, nyamaza. Vinginevyo zaidi wewe tafuta kupambana na Mungu, sio kupambana na kinachoendelea. Tafuta kuuliza Mungu, tumeambiwa kuzijaribu roho, ndio basi kwa Mungu, sio uanze story, mchungaji vipi tena leo? Yaani haya ndio mambo, tatizo akuja, utapigwa. Utapigwa usipostahili kupigwa. Huelewi, nyamaza. Iko faida katika kunyamaza. Wakati anaendelea kutaharuki hivyo, wanashangaa ghafla kuna mtu anaingia kwa machozi, analia, anatambaa kwenda madhabahuni. Kumbe wakati huo anabishana, yule ndugu alikuwa ndio yuko njiani anakaribia eneo hilo. Alipoanza kubweka, yule ndugu anapita, akashangaa kanisani, maana ile kanisa alikuwa anafahamu la mke wake. Anashangaa, anasikia mchungaji anabweka, yani anasikia mtu anabweka kama mbwa. Ni kama roho baadaye ikamkumbusha, unakumbuka? Lakini jambo ambalo mama yule lilikuwa limemtesa kwa muda mrefu, akimwomba Mungu, haoni njia, haoni dalili. Nao umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, utakula matunda ya kinywa chako. Yule baba alitamka tu kwamba nikiona analia kama mbwa ndo nitaokoka. Neno lake mwenyewe lilimrudia. Mungu alikubali kuingia gharama ambazo kibinadamu tungesema za kumwaibisha mchungaji kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana tusaidie. Tusimame.